Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Ni kwamba Lulu bwana, kwa namna moja au nyingine amepiga hatua, na tunaweza kusema kwamba amepiga hatua fulani hivi katika maisha. Ni kwamba kwa vitu ambavyo tumeshazoea vijana wengi sana wanafanya ni kununua magari, kupendeza na vitu vingine kama hivyo, kuwa na biashara za hapa na pale, na wengine wamepiga hatua kwa kujenga, tunaweza kusema hivyo. Ukiona mtu anajenga nyumba from the scratch, uone ujue kabisa kwamba huyo mtu yuko vizuri na amejipanga. So hiyo ndio hatua ambayo ameifanya Lulu kwa mwaka huu hapa 2021, ambapo ameposti picha akiwa inamuonyesha yeye akiwa katika mjengo wake mpya kabisa ambao anaujenga, na akaweka caption pale chini inasema kwamba 2021 looks like promising already. Hizo nywele na hizo nguo ni mambo ya kazini. Maisha yanaenda kiasi, maisha yanaenda kasi sana. Leo mimi nami lecture mama shikana. Ameandika hivyo. Hichi ni kitu ambacho yeye mwenyewe anajua alikuwa anamaanisha nini. So hicho ndo kitu ambacho ameandika, lakini aliendelea kusema kwamba tukiachana na hili jambo la personal ambalo nimewashirikisha kutokana na mchango wenu kwenye kazi zangu zinazonipa kipato cha kufanya haya mambo personal. Ameandika hivyo. Amesema tena, Lulu akaendelea kusema kwamba napenda kuwakumbusha kuwa series yangu ya Mimi hivi karibuni itaanza kuwa hewani. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yangu, link ipo juu kwenye bio, maana hapo ndo utaweza kuona maandalizi yote, na cha muhimu zaidi ni kuhakikisha kuwa una kingamuzi cha Azam TV, bas utakuwa umemaliza kila kitu. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Lulu. Kwanza kabisa ameshare na mashabiki wake kwamba anajenga nyumba na mjengo umeshasimama yani. Ana mjengo umeanza kusimama kwa mwaka huu hapa 2021. Na pia vile vile Lulu tena akasema kwamba ana series yake bwana inakuja, kwa wale wenye vimangamuzi vya Azam basi wategemee kabisa kwamba hivi karibuni tu series yake inafahamika kwa jina la Mimi itakuwa inapatikana humo. So ni kwamba hiyo ni series mpya kabisa ya Lulu, na tunajua kabisa kwamba Lulu huwaga anafanyaga movie chache, lakini huwaga movie zake zinakuwaga na mapinduzi kwa namna moja ama nyingine. So tusubiri hiyo series. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna issue ambayo imetokea baada ya Lulu kuposti kuwa anajenga nyumba hiyo, na hii nyumba inawezekana ikawa gorofa kwa the way ninavyoiona hapa fast fast, naona nondo zimeenda juu sana na vitu vingine kama hivyo. So hopefully tutazidi kuiona na tutazidi kupa update kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini moja kati ya watu ambao ni wadau wa Bongo Movie wakubwa, huyu hapa si mwingine bali ni Zamaradi Mketema. Yeye amekuja amemposti Lulu, ambapo ameandika kwamba kwa umri wako kuwa na akili hii tu ni kitu kikubwa mno. This is big. Shikana. Congrats mno. Utaratibu wetu wa kupostiana mara nyingi huko kwenye matatizo na misiba. Nadhani sio kila kitu tupostiane habari, sio kila kitu, lakini tupostiane na habari za kupeana pole. Sio, amesema hivi, sorry, sio kila siku tupostiane habari za kupeana pole, ila hata mafanikio pia yasambae kama tunavyofanya kwenye mengine. Proud of you, akamtagi pale Elizabeth Michael Lulu. So kuna mtu ambaye kiukweli akaja kama utani hivi akaweka comment fulani hivi katika picha hiyo ya Lulu kipindi inamuonyesha yeye amesimama anaiangalia nyumba yake. Kuna mtu bwana akaja akacomment hivi akasema kwamba mara pap Kanumba anatokea hapo anakupongeza kwa kazi unayoifanya. Alafu akaweka emoji pale za kucheka. Yaani kwamba mara pap ghafla tu pale aliposimama Lulu katika ile nyumba yake anatokea Kanumba alafu anampongeza kwa kazi anayoifanya. Lulu alijibu hii comment akasema kwamba hata bila ya kupokea, hata bila ya kutokea, yani amesema kwamba hata kama bila ya kutokea, yani hata kama Kanumba hajatokea, ni kwamba I'm sure huko alipo he is so proud of me na ananiombea pia. Lulu amejibu hivyo kwamba hata huko alipo ana uhakika kabisa kwamba yuko proud na anamwombea pia. So tukirudi katika ile posti ya Ya Zamaradi Mketema ambayo alikuwa akimsifia Lulu, ambayo aliandika kwamba kwa umri wako kuwa na akili hii ni kitu kikubwa mno, this is big, congrats mno. Utaratibu wetu wa kupostiana mara nyingi huko kwenye matatizo na misiba, nadhani sio kila siku tupostiane na kupeana habari za kupeana pole pekee, ila hata mafanikio pia yasambae kama tunavyofanya kwenye mengine. Proud of you, alimtagi hivyo Elizabeth Michael Official, yani Lulu. So ni kwamba Lulu naye pia aliiona hiyo na akaamua kuja ku replay. Akaamua aje replay hapa. Akareplay akasema kwamba asante sana Mama Juju. Akaweka emoji pale za kushukuru, akasema kwamba kukubali kujifunza katika makosa niliyowahi kufanya, kusikiliza ushauri wa watu wa karibu na kumshirikisha Mungu kwenye kila jambo ndo vitu pekee vilivyonifungua ufahamu. Hicho ndo kitu ambacho amejibu Lulu Elizabeth Michael. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna issue tena imetokea ambapo kuna kipindi ambacho kimerushwa na hii update nimekuletea katika video iliyopita. Ni kwamba kuna kipindi ambacho kilirushwa katika kipindi cha Cook na Wema Sepetu. Katika kipindi hicho bwana, ni kwamba Wema alikuwa akifanya mahojiano na alishawahi kufanya mahojiano na Lulu pia katika kipindi hicho hicho cha Cook na Wema Sepetu, na pia vile vile ni kwamba Wema tena akafanya mahojiano tena na Mama Kanumba, na alimhoji kuhusiana na issue nzima ya ajali ambayo ilitokea kati ya Kanumba na Lulu enzi zile, ambayo ikafanya ikaja ikakosti uhai wa Kanumba. Ni kwamba alivyomhoji ni kwamba Mama Kanumba akaja akafunguka na kudai kwamba mwanaye aliuawa na Lulu, na sasa hivi kwa kweli hata ukipita katika mitandao ya kijamii hii issue inazungumziwa sana, yani imesambaa sana, ni kila sehemu na kila page unayopita unakutana na picha za Lulu na comment na watu wanazungumzia sana sana swala hilo. Na ubaya ni kwamba hili swala ni kwamba lilishaisha na lilishaisha kisheria na pia vile vile, lakini bado kila mtu akija akili bring up ni kwamba mada inakuwa inafufuka upya. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na Lulu amekuwa attacked tena na watu wamekuwa wakimsema kwa namna moja au nyingine kupitia kurasa za kijamii, lakini yote haya kwa namna moja au nyingine yametokana na swali ambalo aliliuliza Wema Sepetu katika kipindi hicho. Lakini katika hicho kipindi pia the same ni kwamba kama ukifuatilia kipindi chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho utajua kabisa kwamba hakukuwa na kitu chochote negative. Lakini the way clip zilivyokuwa zimekatwakatwa na kupostiwa Instagram, ndipo sasa watu wanakuwa kama vile wanapotoka hivi na kuona mambo meusi meusi. Lakini all in all ni kwamba Lulu ndio hivyo sasa, watu wamekuwa wakimsema sana, na hii imepelekea mpaka sasa hivi watu wamefuatilia akaunti ya Lulu na wamesearch pale katika watu ambao amewafollow na tumekuta kwamba amemunfollow Wema Sepetu. Kwa hiyo Lulu amemunfollow Wema Sepetu. Sasa hatujajua kwamba what's happening, lakini all in all ni kwamba tutazidi kukupa update zaidi kwa kila tunavyozidi kupata. So cha msingi zaidi kwako wewe ni kuweka maoni yako katika comment section kuhusiana na hatua ya maendeleo ambayo ameifanya Lulu kwa kuamua kuanza kujenga mjengo wake yeye mwenyewe na kuja na kulaunch, anatarajia kulaunch series yake hivi karibuni inayofahamika kwa jina la Mimi. Ni big steps ambazo ni big step big moves ambazo anazifanya mwanadada huyu Elizabeth Michael. Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.